Mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu tena kwa wakati mwingine tukiwa tunazungumza michezo masaa 24 na tukiwa tunakupasha mambo mbalimbali yanayozidi kutanda katika mitandao ya kijamii. Lakini pia nikujuze tu kwamba kwa sasa ndo msimu mpya 2023 2024 ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini katika Champions League Africa ambapo timu tatu zinashiriki michuano hiyo ikiwepo Simba Sports Club wakishiriki klabu bingwa, lakini Young African wakishiriki, lakini pia Singida Fountain Gate nao wakishiriki katika michuano hiyo. Lakini pia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, Young African ikiwa katika kinara cha mabao sawa na Simba Sports Club wakiwa wapo katika nafasi akiwa katika nafasi ya pili, Young Africa ikiwa katika nafasi ya kwanza na nafasi ya tatu akiwa anachukua Mashujaa FC kutoka Kigoma hawa ambao hii ni timu ambayo kwa sasa ndio imeanza michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania na wanasema wao ni mwendo wa saruti, na hii nyingine ambayo imeweza kuzua taharuki ni kauli ya Oscar Oscar, moja kati ya mchambuzi mahiri kabisa kutoka pale Wasafi FM ambaye ametoka EFM na sasa yuko Wasafi FM. Mara kadhaa amekuwa akiongea fakti na pengine sio fakti kwa baadhi ya pande tofauti tofauti kwa mashabiki. Kwa mfano amekuwa akisifia Simba huku anaponda Yanga na akisifia Yanga anaiponda Simba, na ni moja kati ya mchambuzi ambaye hajawahi kujulikana ni timu gani hapa nchini Tanzania. Lakini kama wewe unajua ni timu gani, tuandikie upande wa comment. Ameweza kuandika maneno yafuatavyo: naona Yanga tangu wajue kusajili wachezaji bora, lawama kwa TFF na Karia zimepungua. Lakini tukitizama sasa katika maoni ya mashabiki mbalimbali, lakini pia wapenzi wa soka la mpira wa miguu Tanzania, wanazungumziaje kuhusu kauli hii ya Oscar Oscar kwamba Yanga tangu wajue kusajili basi wamekuwa wakipunguza lawama kwa TFF na Rais Karia. Mmoja ameweza kusema na walama za kwenda kwa mama na lawama za kwenda kwa mama hazipo. Mwingine akasema ndiyo nguvu za kiume zimewapungua, watapataje ujasiri? Huyu sijajua ni shabiki gani, lakini mwingine akasema TFF ni ile ile tu kaka. Mwingine akasema subiri waanze kuvuruga hapo. Mwingine akasema ukitaka kufanikiwa maisha yako na kuweza kutatuliwa matatizo yako mbalimbali ulionayo, basi angalia unatakiwa kuwa mkimya sana na msiri wa shida zako. Mwingine akasema sasa hapo ndipo ndio unataka kuharibu mambo, endelea na mambo yako yale yale Oscar Oscar. Mwingine akasema Manara alisema hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.